Mwanamichezo, mbele yako ni Kilimanjaro 8, boti ambayo imetoka bandari salama Dar es Salaam kuja hapa visiwani Zanzibar. Na humu kumebeba furaha ya mashabiki wa Young Africans, furaha ambayo wanatarajia kuipata Jumamosi kwenye dimba la Amani Complex majira saa 2:30 kwa saa za Afrika Mashariki usiku. Hii furaha ina kwenda kuwapata mashabiki wa Young Africans, na humu ndani wapo wachezaji wa Young Africans ambao wao wameanza safari asubuhi ya leo kutokea pale Dar es Salaam kuja huku Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika kutafuta nafasi ya kuingia hatua ya makundi ya michuano hiyo. Mchezo huo dhidi ya CBE kutoka Ethiopia ambao wao jana majira ya mchana waliingia Zanzibar kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Zanzibar na kwenda kuanza maandalizi yao kuelekea mchezo wa Jumamosi. Na leo mapema wananchi, mashabiki, wachezaji wa Young Africans, viongozi wanaingia na boti hii Kilimanjaro 8, the Falcon of the Sea, inaingia hapa Zanzibar kwa ajili ya kushusha wachezaji hapa na baadhi ya wanachama wa Young Africans, viongozi pia, kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kuelekea mchezo wa Jumamosi, mchezo ambao unapigwa kwenye dimba la Amani Complex hapa visiwani Zanzibar. Ni mchezo ambao macho na masikio ya Tanzania yote yatakuwa kwenye dimba hilo Jumamosi kushuhudia kama mwananchi atafanikiwa kuandika historia ya kwenda hatua ya makundi ya michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika. The Falcon of the Sea hii hapa imeingia visiwani Zanzibar ikiwa imebeba furaha ya mashabiki wa Young Africans, ikiwa imebeba matumaini makubwa na historia ambayo mashabiki wa Young Africans wanatamani kuiandika kwa timu yao kuingia hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Kilimanjaro 8 imewasili Zanzibar. Hapo utakwenda kushuhudia wachezaji ambao wame kuja visiwani Zanzibar, timu nzima kiujumla, jopo la benchi la ufundi likiongozwa na mwalimu Miguel Angel Gamondi na wote ambao wamewasili hapa. Hii ni Mpenja TV na hizi ni ripoti kutoka Zanzibar. Tunakuletea kile ambacho wanatamani kuona kwa namna ambavyo Young Africans wanawasili na Falcon of the Sea. Naam, ni wachezaji wa Young Africans pamoja na benchi la ufundi ilikuwa wanaanza kuteremka hapa kutoka kwenye Falcon C ambapo wamewasili visiwani Zanzibar. Kocha wa viungo huyo wa Young Africans akiwa naye amekuwa wa kwanza kushuka kwenye boti kwa ajili ya naam, namuona Pacome Zouzoua, nyota wa zamani wa ASEC Mimosas, yuko hapa, Pacome Zouzoua profesa. Namuona pia Nickson Kibabage nyuma yake kiongozana na Abu Twalib Busheri, nahodha Dickson Job yuko hapa pia, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamewasili hapa visiwani Zanzibar kwa ajili ya mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya CBE. Sure Boy Duke Abuya naye yuko hapa. Prince Mpumelelo Dube ni miongoni mwa nyota ambao wamewasili. Amezungumzwa sana kwenye mchezo uliopita ambao walishinda goli moja na yeye ndo aliingia kambani kwenye mchezo huo. Dennis Nkane, Maxi Mpia Nzengeli yuko hapa pia. Namuona pia Jonas Mkude Nungu Master, nyota wa zamani wa Simba Sports Club akiongozana na Clatous Chama Akili ama The Brain, wote wakiwa hapa. Khalid Aucho Doctor ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wameshuka kwenye boti. Stefan Aziz MVP wa msimu uliopita wa ligi kuu NBC. Nyuma yake yupo Kennedy Musonda, Djigui Diarra the Screen Protector, Walid Mzize, Drogba yuko hapa pia na Khomein. Kwa mbali namuona mwalimu Miguel Angel Gamondi, kocha mkuu wa Young Africans, Yao Kouassi Attohoula pia na meneja wa Young Africans pia naye yuko hapa. Hichi ni kikosi cha Yanga ambacho kimetua hapa visiwani Zanzibar kwa ajili ya mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika. Jean Othos Balek, nyota wa zamani wa Simba Sports Club, TP Englebert Mazembe pia akiitumikia kwa kipindi fulani. Yuko hapa pia Shedrack Boka Isaka Isaka, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wameshuka hapa.